Ilikuwa asubuhi ya baridi, upepo mdogo ukipepea kupitia madirisha ya chuma ya gereza. Nilikuwa nimekaa peke yangu kwenye kona ya chumba chetu cha ushauri, nikiandika mawazo yangu kwenye daftari la zamani lililokuwa limechakaa. Niliandika si kwa ajili ya kumbukumbu, bali kwa ajili ya nafsi yangu. Nilikuwa nimeanza kuelewa kuwa kila neno nililoandika lilikuwa dawa ya jeraha ambalo halionekani kwa macho. Ghafla, mlinzi mmoja alifika mbele ya mlango wa chumba. "Sam, una barua?" Nilitazama kwa mshangao. Barua? Kwa miezi mingi sikuwa napokea chochote, si simu, si barua, si hata salamu. Nilichukua bahasha ya manjano kwa mikono inayotetemeka. Ilichafuliwa na alama ya posta, lakini jina lililoandikwa lilifanya moyo wangu kusimama kwa sekunde moja. Rehema Mchome, dada wa marehemu mama yangu. Sikuwahi kufikiria kama angeniandikia. Alikuwa mtu wa mwisho kwenye familia aliyebaki hai na ndiye aliyekuwa mkali zaidi kuhusu kitendo changu cha mauaji. Alikataa hata kunitaja kwa jina alipomuizwa na waandishi wa habari. Sasa alikuwa ameandika barua. Nilifungua bahasha kwa tahadhari, karatasi nyeupe, maneno ya mkono wa mtu mzima yaliyoandikwa kwa kalamu ya bluu. "Sam, nimefikiria sana kabla ya kuandika barua hii. Kila siku ninapoyaona maisha yangu, ninakumbuka dada yangu, mama yako. Macho yake ya huruma, sauti yake ya upole. Nilikuwa na hasira sana kwako, hasira ambayo iligeuka kuwa chuki. Sikuweza kuelewa ni kwa namna gani mtoto aliyetunzwa kwa upendo aligeuka kuwa muuaji wa wale waliompa kila kitu. Lakini maisha yana njia zake za kushangaza. Niliona hotuba yako hadharani. Niliona video yenu na kikundi chako cha Tumaini Juu ya Majivu. Na kwa mara ya kwanza niliona si Sam yule muuaji, bali Sam ambaye amebeba mzigo wa mateso ya nafsi yake. Sam aliyekubali kusulubiwa na kosa lake. Sam, najua huwezi kurudisha uhai, lakini pia najua kwa namna ya kipekee unaweza kuokoa wengine wasiende njia ulioichagua. Na hiyo ni zawadi ambayo dada yangu angependa uitoe kwa dunia. Bado sijakusamehe kikamilifu, lakini nimeanza kutamani nikusamehe. Hii barua ni hatua yangu ya kwanza. Endelea kupigania mabadiliko. Hiyo ndiyo njia pekee ya kuheshimu waliokutengeneza, hata kama uliwasaliti. Tumsameheane taratibu. Rehema Mchome." Nilishika karatasi hiyo kwa mikono ya baridi. Machozi yalinibubujika bila nguvu. Ilikuwa ni barua iliyovunja kitu ndani yangu, lakini badala ya kuumiza, ilitengeneza nafasi mpya, nafasi ya kupumua, ya kusamehewa, ya kuendelea mbele bila mzigo mzito shingoni. Kwa mara ya kwanza niliandika jibu. "Asante Rehema, nuru yako imenifunua. Nitaishi maisha yote nikilitetea jina la dada yako na nikilitunza kwa damu, kwa toba na kwa matendo." Siku hiyo ilianza kama nyingine yoyote gerezani. Sauti ya mlango wa chuma ukifunguliwa, milio ya funguo na mwaliko wa askari anayeniita kwa jina. "Sam, una kikao mahakamani, vaa vizuri." Kwa sekunde kadhaa nilidhani ni ndoto. Mahakama? Mimi? Nilivaa sare yangu ya kahawia ya wafungwa kwa mikono iliyotetemeka. Nilihisi mapigo ya moyo yakiniandama kama ngoma ya vita. Nilisindikizwa hadi kwenye gari la magereza. Njiani nilikuwa kimya, fikira zangu zikiwa zinasikika kama makelele kichwani. Je, wanataka kuniongezea kifungo? Au ni kweli wanazingatia mabadiliko yangu? Na kama ni hivyo, je, jamii iko tayari kuona muuaji akipewa nafasi tena? Nilifika kwenye jengo la mahakama lenye harufu ya vumbi na historia. Siku hiyo, kikao kilikuwa kimeitishwa mahsusi kwa ajili ya kusikiliza mapendekezo ya kupunguziwa adhabu kwa wafungwa waliothibitisha mabadiliko ya kweli. Nilipoingia, nilimuona wakili wa serikali, mkurugenzi wa gereza na mchungaji wangu wa gerezani. Kulikuwa pia na mgeni nisingemtarajia, Rehema Mchome. Amesimama nyuma, amevaa blausi ya bluu ya bahari na uso wake ukiwa umejaa na uzito, lakini si chuki. Jaji mmoja mkongwe alinisalimia kwa heshima ya kawaida. "Sam Fundikira, umetumikia miaka 5 ya kifungo chako cha maisha.
Kwa miaka 3 umekuwa mshiriki hai wa programu ya mabadiliko ya kitabia. Tumepokea ripoti zako, lakini leo ni wewe mwenyewe unayetakiwa kuzungumza. Nilinyanyuka polepole, nikasogea mbele ya maofisa hao, nikasimama. Nikavuta pumzi ndefu, kisha nikasema, nimekuwa nikitumikia kifungo cha maisha, lakini ukweli ni kuwa kifungo halisi kiko rohoni. Ninaishi na kumbukumbu ya uhai niliyoupoteza, na dhamira yangu si kupata uhuru wa kimwili tu, bali kuendeleza huduma niliyodhamiria. Nataka kupewa nafasi si ya kuondoka tu gerezani, bali ya kuwa sauti nje kwa wale walio kwenye hatari ya kufanya makosa kama niliyofanya. Nilinyamaza kidogo, nikamwelekea Rehema kwa macho. Na mbele ya familia iliyobaki nasema, bado najifunza kusamehewa. Kulikuwa na ukimya kidogo, kisha mchungaji alisimama, akatoa barua. Kwa niaba ya viongozi wa dini, walimu, wahanga wa makosa ya kihalifu na jamii iliyoathirika, tunaomba Sam apewe nafasi ya kutumikia kifungo chake nje kwa masharti maalum ya uangalizi. Tunaamini anaweza kuokoa wengi kwa ushuhuda wake. Jaji alitulia kwa muda mrefu, kisha akaandika kitu kwenye faili lake. Akainua macho na kusema, mahakama itatoa uamuzi kamili baada ya siku 30. Kwa sasa, Sam ataendelea na programu ya uangalizi wa karibu. Ikiwa mabadiliko yataendelea kuthibitika, kuna uwezekano wa kupunguzwa kifungo. Nilishusha pumzi. Si uhuru kamili, lakini ni mwanga. Mwanga halisi baada ya miaka ya giza. Nilimtazama Rehema, ambaye kwa mara ya kwanza alinitazama machoni, akatikisa kichwa kidogo kama ishara ya matumaini.
Siku 3 baada ya kikao cha mahakama, mkuu wa gereza aliniita ofisini kwake. Alikuwa mwepesi kwa tabasamu, mtu ambaye kwa miaka mingi aliniangalia kwa jicho la tahadhari. Sasa alinitazama tofauti, kama mtu anayebeba tumaini. "Sam, kuna kitu tunahitaji ufanye," alianza. "Kuna vijana wawili kutoka kituo cha marekebisho waliotumwa hapa kwa mpango maalum wa mafunzo ya tabia. Tulifikiri kwa historia yako na kazi unayoifanya, unaweza kuwa mlezi wao wa karibu." Nilishtuka. Mimi kuwalea? Si kulea kwa maana ya mzazi, bali kuwa mfano, kuwa rafiki, kuwa sauti wanayoweza kusikiliza. Nilipumua taratibu, kisha nikasema, niko tayari. Wakati wa mchana waliletwa. Mmoja alikuwa kijana wa miaka 15, mdogo kwa umbo, mwenye macho ya huzuni yaliyojawa na udadisi. Alijitambulisha kama Kevin, yatima aliyekulia mitaani na kukamatwa kwa kuiba simu na pochi. Mwingine alikuwa mkubwa kidogo, karibu miaka 18. Alikuwa na mwili uliojengeka, macho ya kutisha na sauti ya kukataa mamlaka. Alijiita Brian. "Sihitaji kufundishwa na mfungwa," alisema mara tu tulipoanza mazungumzo. Nilimtazama kwa upole. "Najua hutaki, lakini kuna mambo siwezi kuyajifunza kutoka kwa watu niliowaua, zaidi ya kuwaheshimu kwa kilichobaki. Najua maisha ya giza, najua hila, najua tamaa. Sitaki mtu mwingine apotee kama mimi." Brian hakusema chochote. Aligeuka na kutazama ukuta. Kevin alikuwa kimya, lakini alinitazama kwa macho yaliyokuwa na hamu ya kuelewa. Siku zilivyopita, Kevin alianza kunielewa. Alikuwa akiniuliza maswali mengi kuhusu wazazi wangu, gereza na mabadiliko. Alikuwa mvulana mwenye moyo wa kutaka kujua, wa kutaka kuishi vyema. Lakini Brian alianza kuwa tatizo. Alikwepa mafunzo, aligombana na wafunga wengine, na hata aliniwahi kusema, "Sam, unaigiza tu, ukipata uhuru utarudi kule kule, wote mnabadilika kwa kamera." Maneno yake yaliniumiza, si kwa sababu yalikuwa ya kweli, bali kwa sababu sehemu ya nafsi yangu iliogopa yalikuwa. Nilianza kumfuatilia kwa karibu, ndipo nikagundua jambo la kutisha. Siku moja, Kevin alinichomokea akiwa na uso wa hofu. "Brian ana mpango wa kutoroka. Ameshawishi mlinzi mmoja na ana silaha." Nilihisi mwili wangu ukitetemeka. Kama mfungwa singeweza kufanya mengi, lakini kama mtu aliyebadilisha maisha, niliamua kuchukua hatua. Nilimkuta Brian peke yake nyuma ya bohari ya chakula, akiwa amejificha, akishika kijisimu alichokuwa nacho kinyume cha sheria. Nilimtazama na kusema, "Brian, usijichimbie kaburi kwa haraka." Aliniangalia kwa jicho la hasira. "Na wewe ulifanya nini?
Si ulipata kila kitu kwa kuua, na sasa uko hapa unalishwa huruma. Sitakufa nikisubiri msamaha. Nilimtazama kwa sekunde kadhaa. Na ukitoroka unataka nini? Mali, uhuru, au unataka usikie kama mimi, ukiwa hai kwa nje lakini mfu kwa ndani? Kulikuwa na kimya, kisha taratibu akaweka simu chini. Mlinzi mmoja aliyekuwa karibu alifika, na badala ya kupambana, Brian alijisalimisha. Macho yake yalikuwa yamelegea kama mtu aliyegusa ukingo wa upotevu na kutikiswa.
Ilikuwa ni asubuhi yenye utulivu usio wa kawaida. Hakukuwa na makelele ya kawaida ya magereza. Hakukuwa na milio ya minyoro wala amri za askari. Ilikuwa kama dunia ilikuwa imepoa kwa sekunde chache, ikisubiri jambo kubwa kutokea. Siku hiyo ilikuwa ni ya uamuzi. Mahakama ilikuwa inasoma hukumu ya mwisho kuhusu ombi langu la kupunguziwa kifungo. Niliamka mapema, nikavaa sare safi, nikasali kimya kimya pembeni ya kitanda changu. Nilisindikizwa hadi kwenye ukumbi mdogo wa mahakama ya gerezani. Jaji yule yule kutoka kikao cha awali alikuwepo, akiwa na faili kubwa mbele yake. Wengine walikuwepo, wakili wa serikali, mkurugenzi wa gereza na mshauri wangu wa maadili. Lakini mtu mwingine alikuwepo, mtu ambaye hakuwahi kuzungumza nami kwa zaidi ya miaka 5, Bibi Maria, jirani yetu wa zamani, aliyekuwa mtu wa karibu sana na wazazi wangu. Alikaa kimya, mkono wake ukiwa na bahasha. Baada ya utangulizi mfupi, jaji alizungumza. Sam Fundikira, mahakama imesikiliza mashahidi, imechunguza mwenendo wako kwa miaka 5. Tumeona mabadiliko ya kweli, si maneno tu, bali matendo. Hii si zawadi, ni wajibu. Mahakama inakubali kupunguza kifungo chako kutoka maisha hadi kifungo cha nje kwa masharti ya uangalizi wa miaka 7 ndani ya jamii. Nilihisi kama nimesikia vibaya, moyo wangu ulisimama. Halafu nikapumua. Kwa mara ya kwanza nilihisi hewa ya uhuru ikitembea ndani ya mapafu yangu. Si kwa sababu ya kutoka, bali kwa sababu ya kupokelewa tena na dunia. Lakini kabla sijainuka, Bibi Maria alisimama. Naomba dakika moja, mheshimiwa. Akaingia mbele, akanitazama. Sam, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika pale nyumbani baada ya milio ya risasi. Nilikuona ukikimbia, nilikuona ukilia. Lakini sikuweza kusema lolote siku ile. Nilikuwa na hasira, nilikuwa nimevunjika moyo. Akatikisa kichwa kwa huzuni. Lakini leo nimeleta barua kutoka kwa mama yako. Aliiandika wiki moja kabla hajafariki. Aliiweka kwangu, alisema, kama kuna siku Sam atanipoteza, mpe hii. Nilichukua bahasha kwa mikono iliyojaa hofu. Nikafungua, nikasoma kwa sauti ya ndani. Sam wangu, najua kuna giza ndani yako. Najua kuna maswali mengi unayobeba. Lakini nataka ujue kuwa hakuna kosa ambalo halina nafasi ya kutubu. Kama utawahi kupotea, nenda mbali, lakini usisahau kurudi. Na ukirudi, nirudishe kwa watu, waheshimu, wasamehe, jitenge na tamaa. Kumbuka, mali haina maana mbele ya moyo ulio huru. Ninakupenda na nitakupenda hata ukianguka. Mama yako, Rose Fundikira. Nilifumba macho, machozi yalinilowesha shavu. Barua ile ilikuwa kama mlango, mlango wa mwisho wa huzuni unaofunguliwa na funguo ya msamaha. Kwa mara ya kwanza nikamkumbatia Bibi Maria. Alinijibu kwa mkono wake mwembamba na wenye joto. Siku hiyo jioni niliondoka gerezani, si kama mtu huru kabisa, lakini kama mtu mpya. Nilipovuka geti, jua lilikuwa linatua na miale yake ilionekana kama ishara ya mapambazuko mapya.
Nilitembea mtaani kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5. Giza la jela lilikuwa tofauti na la mitaani. Huku giza lilikuwa kwenye macho ya watu. Nilivaa nguo niliyopewa na taasisi ya uangalizi wa wahalifu waliotoka, nikabeba begi dogo lililojaa vitu vyangu vichache vya gerezani, Biblia, daftari la maandishi yangu na barua ya mama. Nilipelekwa kwenye kituo cha mabadiliko, nyumba ya mpito kwa wahalifu waliopata nafasi ya pili.
Ilikuwa mitaa ya Kariakoo, mtaa ulio hai kwa biashara, lakini pia wenye macho ya kuangalia sana. Hapo ndipo nilikutana na Mama Stella, mwanamke jasiri aliyekuwa msimamizi wa kituo hicho. "Hapa tunajenga tena watu, lakini huwezi kujengwa ikiwa hujajenga moyo wa kuvumilia," aliniambia kwa sauti yenye sauti ya mama, lakini na msisitizo wa askari. Nilianza kazi ndogo ndogo, kufagia, kubeba mizigo sokoni na kusaidia kwenye shughuli za kijamii. Nilikuwa kimya, mnyenyekevu na sikutaka kumletea mtu sababu ya kuniuliza, "Wewe si yule muuaji?" Lakini haikuchukua muda. Siku moja nikiwa sokoni, mama mmoja aliponitazama vizuri na kusema, "Jamani, si huyu yule kijana aliyewaua wazazi wake? Huyu ndiye Sam, muuaji yule wa zamani." Hofu ilitanda. Watu walianza kuniangalia kana kwamba nilikuwa jini lililovaa ngozi ya binadamu. Nilishika pochi yangu na kutaka kuondoka. Mmoja akarusha tunda akisema, "Hata akisema amebadilika, damu haifutiki." Nilikimbia hadi kituoni nikiwa nimejaa maumivu niliyojaribu kuyasahau. Mama Stella alinikuta chumbani nikiwa nimejifungia. "Sam, hiki ndicho nilikuambia. Jamii haiwezi kukukumbatia haraka. Lazima uwakumbatie kwanza kwa kuendelea kuonyesha mabadiliko yako. Pole pole, usikate tamaa." Nilinyamaza, lakini moyo wangu uliteseka. Siku iliyofuata nilirudi sokoni tena, nikabeba mizigo kimya kimya. Hakuna aliyeongea nami, lakini hakuna aliyenirusha kitu. Ilikuwa mwanzo wa ukimya mpya. Usiku huo nilikaa chumbani na kuandika. Niliua wazazi wangu kwa tamaa ya mali, lakini sasa naishi maisha ya kukataa tamaa. Kila siku ni mapambano ya kufuta jina lisilofutika. Siwezi kurudi nyuma, lakini siwezi kuishi kama kivuli. Nitaandika, nitasema na nitahubiri. Mtu anaweza kubadilika, lakini dunia huamua lini ikubali.
Siku moja jioni, nikiwa sokoni nikisaidia kubeba bidhaa kwa wafanyabiashara, gari la kifahari aina ya Lexus lilisimama pembeni ya kibanda nilichokuwa nafanya kazi. Dirisha lilifunguka na kutoka sauti tulivu. "Sam, njoo tafadhali." Nilitazama kwa tahadhari. Mtu huyo hakuwa na sura ya kawaida ya sokoni. Alivaa suti, saa ya bei ghali na uso wake ulikuwa umepambwa na tabasamu la kushawishi. Nilimsogelea kwa heshima. "Nimekuwa nikikuona hapa mara kadhaa," alisema. "Nina mzigo nataka uhifadhi kwa siku moja tu. Nitalipa 1 milioni kesho asubuhi." Nilimtazama, moyo wangu ukidunda haraka. "Mzigo gani?" Nikauliza kwa sauti ya tahadhari. "Huna haja ya kujua. Ukifungua, hautalipwa. Ukihifadhi salama, hela yako inakuja bila kelele." Nilihisi damu ikinikimbia miguuni. Mwili wangu ulianza kutetemeka. 1 milioni, kiasi ambacho kingeweza kunipa mwanzo mpya, kulipa kodi, kununua vifaa vya biashara ndogo, kuanzisha maisha. Lakini ndani ya moyo wangu kulikuwa na sauti ya mama ikisema, "Usirudie tamaa, mali inayoua thamani ya utu si mali, ni mzigo wa laana." Nilimwangalia mtu yule usoni. Alikuwa mtulivu, mtu ambaye tayari alishafanya hivi kwa watu wengine. Akajitabasamu. "Sema ndiyo, nipate nikuamini." Nilichukua sekunde 5 kabla ya kujibu. "Hapana. Samahani, sitaki hela hiyo na sitaki mzigo wako. Nataka kulala usiku bila woga wa kelele ya mlango kuvunjwa. Siku moja nilichagua pesa badala ya utu, nikawapoteza wazazi. Leo nachagua utu hata kama nitabaki na njaa." Mtu huyo alinitazama kwa sekunde chache, halafu akacheka kwa kejeli. "Sawa, ila kumbuka, watu kama wewe huwa hawaishi mbali na njaa. Utaomba mwenyewe siku moja." Akaondoka, taya la gari likiunguza lami nyuma yake. Nilikaa kwenye kibanda changu usiku huo nikitafakari. Hakuna aliyenijua alichotaka mtu yule, hakuna aliyenipa shukrani. Lakini nilikuwa na kitu ambacho sikuwahi kuwa nacho kwa miaka mingi, amani ya kweli. Niliandika kwenye daftari: sijawa mtakatifu, sijawa msafi, lakini nimeanza kusema hapana kwa mambo yaliyoniua zamani. Hiyo ndiyo ushindi wangu wa kweli.
Kulikuwa ni jioni ya Jumapili.
Nikiwa katika zoezi la kusambaza vyakula vya misaada mitaani pamoja na vijana wengine kutoka kituo cha mabadiliko, tulifika maeneo ya mabanda ya Tandale. Hapa maisha yalikuwa magumu kupindukia. Watoto wakikimbia mitaani bila viatu, wengine wakichezea mifuko ya plastic kana kwamba ni vinyago vya thamani. Nikiwa na ndoo ya chakula, nilisogea karibu na kundi la vijana waliokuwa wamejikusanya pembezoni mwa barabara, wakivuta bangi kwenye chupa ya plastic. Niliitikia kwa heshima. "Haya kaka, chakula ni bure, karibu ujichukulie." Mmoja wao, kijana wa kama miaka 16, alinichunguza kwa macho ya kutoamini. "Sam," aliuliza kwa mshangao, "wewe ndiye yule jamaa wa gereza, si ndio?" Nilikubali kwa kichwa. Alicheka kwa kejeli. "Kumbe bado upo mtaani, nilidhani mtu kama wewe hutoki." Nilimtazama kwa upole. "Wewe unaitwa nani?" "Mi ni Kelvin, lakini mitaani wananiita Keimani," alijitutumua. "Nina mkataba karibu na vijana wa mtaa wa pili. Nitapata mzigo wa maana hivi karibuni." Moyo wangu ulivunjika. Nikamuuliza, "Ulishawahi kufikiria maisha bila genge, bila bangi, bila kutafuta pesa kupitia njia ya haraka? Nani ana muda wa kusubiri maisha? Si kila mtu anabahatika kama wewe kupewa msamaha." Nilikaa pembeni yake, nikamweleza maisha yangu ya nyuma, mzigo wa damu niliyobeba, maumivu ya miaka gerezani, mateso ya kuwa na jina lisilosahaulika. Alinisikiliza kimya, macho yake yakabadilika polepole. "Unamaanisha unaweza kubadilika hata baada ya kufanya makosa makubwa hivyo?" "Naweza, Kelvin, si kwa siku moja, lakini kwa kila siku moja niliyokataa kurudi kwenye giza, nilikuwa ninajijenga upya, na wewe unaweza pia." Tulikaa pamoja hadi usiku ulipoingia. Mwisho alinichukua mkono na kusema, "Nataka kuja kwenye hicho kituo chenu. Sijui kama nitabadilika, lakini nataka kujaribu, kwa sababu mimi pia nimechoka." Usiku huo nilitembea nyumbani nikijua kuwa siku hiyo haikupita bure. Sikuwa tena tu Sam aliyeua kwa tamaa ya mali. Nilikuwa Sam aliyesaidia maisha yaliyopotea kama yangu yalivyopotea zamani. Niliandika, ukombozi hauishii gerezani. Ukombozi huendelea kila siku, kwa kila moyo unaoamua kutokuangamiza mwingine, hata kama alikuwa tayari amekaribia kuangamia. Siku moja asubuhi, Mama Stella aliniletea barua kutoka kwa mwanasheria mmoja wa familia. Ilikuwa fupi, ya maneno machache lakini yenye uzito mkubwa. "Unahitajika kufika kwenye kikao cha familia tarehe 24 kuzungumzia masuala ya mirathi ya wazazi wako. Tafadhali hakikisha uwepo." Nilikunja barua ile kwa taratibu. Nilihisi mchanganyiko wa hofu, maswali na huzuni. Sikuwahi kufikiria tena kuhusu mali walioiacha wazazi wangu. Kwa muda mrefu niliamini nilishaiharibu nafasi yangu. Lakini siku ya kikao ilifika. Nilifika kwenye ukumbi mdogo wa hoteli ya mjini. Ndugu mbalimbali walikuwa wameketi, baba mdogo, shangazi, binamu kadhaa, wote wakiwa na macho ya baridi. Nilipoingia, baadhi walibadilika nyuso, wengine walinikausha macho kwa dharau. "Kwa nini upo hapa?" Baba mdogo aliuliza. "Kwa sababu nilialikwa," nilijibu kwa sauti ya staha. "Ulivunja familia hii kwa damu, ukaua ndugu zetu, halafu leo unataka urithi." Nilinyamaza. Mwanasheria aliendelea kwa sauti ya kisheria. "Kulingana na wosia wa marehemu Rose Fundikira, mali yake ilipaswa kugawanywa kwa watoto wake. Sam, kama mtoto pekee, ana haki ya kisheria ya kurithi kila kitu, ila familia imepinga kwa msingi wa kimaadili." Shangazi alisimama. "Hakuna mali kwa muuaji. Hata kama sheria inasema hivyo, sisi hatutakubali." Nikawatazama wote, nikasimama kwa utulivu, kisha nikasema, "Mimi sikufika hapa kutafuta pesa. Nilikuja kuona kama bado kuna sehemu ndogo ya familia iliyonibaki. Kama kuna chembe ya msamaha, ya upendo. Lakini kama hamna, sitapigania mirathi. Nimeua wazazi wangu na hiyo ni hukumu ambayo naishi nayo kila siku. Msijali, nitastaafu kwenye kivuli, sihitaji mali ya damu."
Nikachukua bahasha yangu, nikasogea mlango wa kutokea. Kabla sijatoka, mwanasheria alinifuata kwa haraka, akanikabidhi bahasha ndogo. Mama yako aliweka barua nyingine kwa ajili ya kikao hiki. Nadhani unapaswa kuisoma wewe. Nilipofungua, barua ilikuwa fupi. Sam wangu, kama familia itakukataa, usikate tamaa. Mali yangu haikufanya wewe, bali maumivu yako yalikutengeneza upya. Kama wataamua kunyang'anya, basi wape. Lakini kumbuka, msamaha, heshima na ukombozi havinunuliki. Hivi ndivyo urithi wangu wa kweli kwako. Nilitoka mle ukumbini nikiwa mwepesi rohoni. Kwa mara nyingine mama aliniokoa, si kwa pesa bali kwa hekima. Niliandika usiku huo. Familia si damu tu, bali ni wale wanaokukubali hata ukiwa umechafuka na makosa ya zamani. Na urithi mkubwa zaidi kuliko mali ni kuweza kuishi ukiwa na amani bila kuhitaji kuthibitisha chochote kwa mtu yoyote. Ilikuwa ni saa 8 usiku. Nilikuwa nimerudi kutoka kliniki ambapo nilimpeleka Kelvin ambaye alianza kuonyesha dalili za kujiondoa kwenye matumizi ya dawa. Tulitembea kwa miguu hadi karibu na kituo chetu, lakini harufu ya moshi ilitutangulia kabla ya kuona chochote. Tulipokaribia kona ya mwisho, nilipigwa na mshangao. Moto mkubwa ulikuwa ukiteketeza jengo la kituo cha mabadiliko. Miale yake ilikuwa angani kama nyoka wa giza. Majirani walikuwa wakimwaga maji kwa ndoa na mitungi. Polisi walikuwa njiani, lakini moto ulikuwa tayari umeharibu kila kitu. Mama Stella alipigwa na butwaa. Hakuwa ndani wakati moto ulipoanza, lakini macho yake yalikuwa yamejaa huzuni, kana kwamba aliungua kwa ndani zaidi ya jengo lenyewe. Watu walikusanyika, na kwa haraka sauti zilianza kunong'ona. Wewe unajua huyo kijana Sam alikuja juzi na hasira, labda ni yeye. Aliwahi kufungwa, si walimuondoa kwenye mirathi, labda alikuwa na hasira akaja kulipiza. Sam, muuaji anayejaribu kujificha kama mtakatifu, ashindwe kabisa. Macho ya watu yalinigeukia kama mishale. Mama Stella alinisogelea haraka, akaniweka nyuma yake. Hakufanya hivyo, alitamka kwa sauti ya mamlaka. Huyu kijana alikuwa kliniki nami saa nzima. Ninyi mnaowasha moto wa maneno bila ushahidi, ndiyo mnaweza kuua kuliko hata moto huu. Lakini maneno yake hayakuzuia polisi kunikaribisha na kuniambia kwa sauti ya heshima kidogo, tunaomba uje kituoni kwa mahojiano, hii ni taratibu tu. Niliinua mikono yangu, sikuomba huruma, sikuanga kilio. Nilijua huu ulikuwa ni mtihani mwingine, si wa moto wa nje, bali wa ndani. Katika mahojiano waliuliza kila kitu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani? Nani alikuchukia? Nani ulizozana naye wiki hii? Niliwapa kila taarifa kwa uaminifu. Kelvin alikuja kushuhudia. Alikuwa nami, aliniokoa jana usiku. Alichagua kuniangalia kuliko kushughulika na chochote kingine. Baada ya saa kadhaa waliachilia huru. Hakukuwa na ushahidi dhidi yangu. Nilitoka nikiwa nimechoka, lakini si dhaifu. Usiku huo niliandika, moto unaweza kuchoma majengo, lakini si dhamira. Moto unaweza kufuta kumbukumbu za kazi, lakini si kazi yenyewe. Na watu wanaweza kuzungumza, lakini ukweli huishi. Siku mbili baada ya moto, Sam na Mama Stella walikaa chini kwenye maegesho ya jengo lililoteketea. Walinyamaza muda mrefu. Jengo hilo lilikuwa zaidi ya ukuta na dari. Lilikuwa hifadhi ya roho zilizotaka kubadilika. Na sasa hakuna kilichosalia. Tunaanzia wapi? Mama Stella aliuliza kwa sauti iliyochoka. Tunaanzia na waliobaki, Sam alijibu. Tunaanzia na moyo huu uliogoma kuacha. Wakati wakipanda hatua ndogo ndogo za kuanza, barua ilifika mezani. Ilikuwa na nembo ya kampuni kubwa, Mzirai Holdings Limited, jina lililomkumbusha Sam kilio cha zamani. Hii ndiyo kampuni iliyonyang'anya baba yake ardhi ya kijijini, iliyomfanya wazazi wake kupoteza kila kitu kabla ya kifo chao. Barua hiyo ilikuwa ya mwaliko. Mkurugenzi wa kampuni hiyo alitaka kukutana na Sam binafsi. Siku ya mkutano ilipowadia, Sam alifika kwenye jengo refu la vioo na mlingoti wa bendera. Alipelekwa moja kwa moja hadi ofisi ya juu kabisa. Ndani alikuta mtu wa makamo mwenye tabasamu lenye hila. Karibu Sam, tunasikia umebadilika.
Tunaheshimu hilo. Tunataka kusaidia kuanzisha kituo kipya. Sam alinyamaza. Tunaweza kuwapa shamba kubwa Kigamboni. Tutajenga jengo lote, vifaa vyote. Huna haja ya kubeba tofali hata moja. Kwa nini? Sam aliuliza moja kwa moja. Kwa nini mtu kama wewe anitaka kusaidia mtu kama mimi? Mkurugenzi alicheka. Kampuni yetu inapanua majukumu ya kijamii. Tunataka kuonekana tunarudisha kwa jamii. Na bila kusema sana, tunajua jina lako litasaidia kuisafisha picha yetu. Sam alimtazama usoni kwa sekunde kadhaa. Baba yangu alikufa kwa mshtuko baada ya nyinyi kuipora ardhi yake. Mama yangu alijitahidi kuficha huzuni hiyo. Kituo chetu kilijengwa juu ya mateso hayo, mateso ambayo kampuni yako ilichangia. Mkurugenzi aliinama mbele kidogo. Sam, huu ni wakati wa kusameheana. Achana na siasa za zamani. Jiokoe na jengo lako. Sam alinyamaza, akasimama. Sitasema usitusaidie, lakini sitakubali kujengwa juu ya maumivu ya wengine tena. Kama kuna msaada, ni lazima uwe wa kweli, si matangazo, si mtego wa picha, si toba ya hila. Sam alirudi nyumbani bila jibu la moja kwa moja. Alikaa usiku kucha akianeka. Siku hizi najua, msaada si kila kitu, kwa sababu sio kila msaada ni msaada. Kuna misaada huja na pingu na nyingine huja na sumu iliyofichwa ndani ya tabasamu. Siku ya Jumatano, saa 4 asubuhi, Sam alipigiwa simu na mtu asiyejulikana. Sauti ya kiume ilisema kwa utulivu, Sam Fundikira? Naitwa Advocate Mrema. Nilikuwa wakili binafsi wa marehemu baba yako. Kuna jalada lililokuwa limefungwa kwa agizo la kipekee, lichunguzwe miaka 5 baada ya kifo chake, au pale mtoto wake wa pekee atakaporejea kutoka kifungoni. Sam alinyamaza. Uko tayari kuipokea barua yake ya mwisho? Muda mfupi baadaye, barua hiyo ililetwa kwake. Ilikuwa kwenye bahasha ya rangi ya kahawia, imeandikwa kwa mwandiko mzuri wa kalamu ya wino. Kwa Sam, mwanangu, ikiwa bado uko hai. Mikono ya Sam ilitetemeka alipofungua. Mwanangu Sam, ikiwa unasoma barua hii, basi aidha umekuja kutafuta ukweli au umepoteza kila kitu na ukabaki na hamu ya kuelewa baba yako. Sitakusemea mengi kuhusu ulivyokuwa mtoto. Nilikuona ukikua ukiwa na macho ya haraka, macho yaliyotafuta njia ya mkato. Niliogopa, lakini niliamini pia kwamba ndani ya tamaa yako kulikuwa na sauti ya kutafuta heshima. Sikufa kwa mshtuko wa biashara tu, Sam. Niliumwa na kuvunjwa kwa roho. Niliona mali yangu ikiporwa, familia ikitengana na mwana wangu akikua katika kivuli cha kisasi. Lakini sikuwahi kukuacha. Niliwahi kuweka mfuko wa akiba kwenye akaunti ya jina lako. Si mali kubwa, lakini ni mwanzo. Ukiamua kuikataa, usijilaumu. Lakini nikikuomba chochote, basi ni hiki. Samahani, jifunze kupokea, lakini ujue lini pa kusema hapana. Jifunze kupenda, lakini usijitoe mpaka ukose wewe mwenyewe. Na zaidi ya yote, ukikosea, rudi, rudi nyumbani. Maisha yanajengwa na magofu, lakini si kwa kujificha, kwa kuwa mkweli. Baba yako, Bernard Fundikira. Sam alifunga barua hiyo taratibu, machozi yalimdondoka. Hakuwa analia kwa huzuni, bali kwa heshima. Kwa mara ya kwanza alihisi kuwa hajapoteza kila kitu. Halikuwa bado na msingi wa kujijenga, si kwa pesa tu, bali kwa maneno ya mwisho ya upendo. Alirudi kwa Mama Stella na kuwashirikisha vijana kituoni waliokuwa sasa wakijitolea kujenga kwa mikono yao jengo jipya. Hatutaomba msaada kutoka kwa wauaji wa ndoto za wazazi wetu. Tutajenga kwa jasho letu, na kwa heshima ya baba yangu tutajenga si jengo tu, bali jamii mpya. Usiku huo Sam aliandika. Barua kutoka kaburini ni sauti kutoka kwa roho iliyoshindwa kusema akiwa hai. Na wakati mwingine ndiyo sauti pekee inayoweza kukufungua macho, si kwa kuona, bali kwa kuamini. Ilikuwa ni siku ya jua jekundu, majira ya saa 10 jioni. Sam alikuwa anarejea kutoka eneo walilopanga jengo jipya la kituo. Alikuwa na matumaini tele. Vijana walikuwa wakifanya kazi kwa bidii na mshikamano ulikuwa umetanda kama mvua ya kiangazi. Lakini simu yake ililia. Sauti ya Mama Stella ilitetemeka upande wa pili. Sam, Kelvin, Kelvin amepigwa risasi. Alihisi miguu yake ikikataa kutembea. Akakimbia, akakimbia. Alikuta umati wa watu karibu na duka dogo la pembezoni mwa mtaa wa Mbagala. Polisi walikuwa tayari wameweka utepe wa kuzuia watu kuingia. Mwili wa Kelvin ulikuwa bado hapo, amelala kifudifudi, risasi moja kifuani. Uso wake ulikuwa bado na mabaki ya mshangao, kana kwamba hakuamini kilichotokea. Mashuhuda walikuwa na taarifa tofauti. Alikuwa anapita tu, halafu pikipiki ikaja, wakampiga risasi na kukimbia. Inaonekana walimlenga, siwezi kusema ni vibaka, walikuwa kama wamepangwa. Sam alisimama kando ya mwili wa Kelvin. Hakulia, hakusema neno. Alipiga magoti na kushika mkono wa kijana aliyemwona kama mdogo wake, ambaye alimsaidia kuamini tena ubinadamu. Kelvin alikuwa safi, alijisemea. Alikuwa anapigana kuishi, na sasa wamekata mapambano yake kwa bastola. Katika siku zilizofuata, uchunguzi wa polisi haukuzaa matunda. Walisema ilikuwa ajali ya uhalifu wa mtaani, jambo la kawaida, hasa kwa vijana waliokuwa mitaani usiku. Lakini Sam hakuamini. Aliingia kwenye mafaili ya kamera za CCTV karibu na eneo lile. Baada ya siku 2 za kuchunguza, aliiona pikipiki hiyo. Walikuwa na kofia za pikipiki zilizofunika nyuso zao, lakini chapa ya koti ya dereva mmoja ilikuwa imechorwa herufi tatu: MHL, Mzirai Holdings Limited. Sam aliinama kwenye screen, akajikuta akijisemea, sasa naona, msaada wao ulikuwa mtego, na Kelvin alikuwa dhamana ya onyo. Lakini waliua mtu wa mwisho ambaye aliniweka kimya. Usiku huo, Sam alisimama mbele ya vijana waliobaki, macho yakiwa mekundu kwa huzuni na hasira.
Siku 3 baada ya mazishi ya Kelvin, Sam alikaa kwenye meza yake ya mbao pembeni mwa dirisha dogo. Mkono wake mmoja ulikuwa ukibofya play mara kwa mara, akirudia video ya CCTV iliyoonyesha wale wauaji wa pikipiki. Chapa ya koti ya mmoja wao ilionekana wazi zaidi. MHL, Mzirai Holdings Limited. Sam alijua hii haikuwa ajali ya barabarani, hii ilikuwa onyo. Lakini onyo kwa nani? Hakuwa tayari kuogopa tena. Aliandika ujumbe mfupi. Kesho saa 5 asubuhi nitazungumza na taifa na nitataja majina. Akautuma kwa vituo vya habari, mashirika ya haki za binadamu na mitandao ya kijamii. Wengi walikosa usingizi usiku huo. Asubuhi yake, chumba cha mikutano katika hoteli ya Serena kilikuwa kimejaa waandishi wa habari. Sam aliingia kwa utulivu, akiwa amevaa shati jeupe na koti la kawaida. Hakuwa na mlinzi, hakuwa na hofu machoni. Kulikuwa na ukimya wa heshima. Aliinua mikono yake juu kidogo akasema, jina langu ni Sam Fundikira. Nilikuwa muuaji wa wazazi wangu kwa tamaa ya mali, lakini leo simama kama mtu anayepigania haki yao waliouawa bila sauti. Kisha akaweka faili mbele ya kamera, picha za CCTV, majina ya wafanyakazi wa zamani wa Mzirai Holdings, barua ya baba yake, ushahidi wa miamala ya kifedha na taarifa ya polisi ambayo ilionyesha kutupiliwa mbali kwa makusudi. Mauaji ya Kelvin si ajali, ni ya kisiasa, ni ya kifedha, ni ya hofu ya ukweli. Ukumbi ulilipuka kwa mshangao. Saa moja tu baadaye, taarifa hiyo ilikuwa viral mtandaoni. Hashtag haki kwa Kelvin ilianza kusambaa. Mashirika ya haki yalianza kulilia uchunguzi mpya. Na Sam alikuwa adui wa watu wenye nguvu. Muda mfupi baadaye, alitumiwa ujumbe wa maandishi. Umevuka mpaka. Wao walikuwa miungu isiyoguswa. Sasa utalipia. Lakini Sam alijua hilo. Alikuwa tayari. Aliandika, wanaosema ukweli hukimbiwa, huteswa na wakati mwingine huuawa. Lakini kuna maumivu bora, yale ya kulia ukiwa huru kuliko kuishi ukiwa mfungwa wa woga. Baada ya mkutano wa waandishi wa habari, kila saa iligeuka kuwa adui. Simu za ajabu zilianza kupigwa. Watu waliovaa suti nyeusi walionekana wakimfuatilia.
Kamera za ulinzi nje ya kituo zilionyesha gari lisilojulikana likipaki usiku halafu kutoweka saa 9 usiku na dakika 22. Mama Stella alimsogelea Sam kwa wasiwasi mkubwa. Lazima uondoke mtoto wangu, si kwa sababu umeogopa, bali kwa sababu hatuwezi kukupoteza tena. Hatuwezi kuruhusu damu yako kuwa mbolea nyingine ya ujenzi huu. Kwa msaada wa shirika moja la haki za binadamu, Sam alisafirishwa usiku huo. Walimvusha hadi mkoani, mahali palipojificha nyuma ya milima ya Usambara, mashambani pasipo mtandao wa simu. Siku za kwanza zilikuwa ngumu. Aliamka kila siku akiwa na woga, akiona sura ya Kelvin kwenye ndoto, akihisi kama anamsaliti kwa kukimbia. Lakini alikumbuka maneno ya Mama Stella. Wengine hupigana kwa kuwa mstari wa mbele, wengine hupigana kwa kubaki hai ili waendelee kusema. Sam akaanza kuandika upya, si tena kuhusu yeye, bali kuhusu mfumo. Akiwa mafichoni, alichapisha makala mfululizo kwa jina la bandia, akifichua ukatili wa kiuchumi, matumizi mabaya ya madaraka na vifo visivyoeleweka. Na kwa mshangao wake, watu walimsikiliza. Majina ya waliomuunga mkono yalianza kuongezeka. Viongozi wa dini, wanaharakati, hata baadhi ya wanasiasa waliogopa kuliongelea jambo hilo hadharani, lakini waliwasiliana naye kisiri, wakimpongeza kwa ujasiri wake. Umevunjilia mbali hofu tuliyoirithi. Tunaweza kuwa kimya tena, lakini si vipofu. Siku moja alipokea barua nyingine. Ilikuwa ni ya maandishi ya mkono kutoka kwa msichana mdogo aliyekuwa kituoni. Unaposema, najua si mimi tu ninasikia, kwa sababu uliamua kutokufa kimyama, nasi tunaweza kuishi kwa sauti. Sam alitazama barua hiyo kwa muda mrefu. Alikuwa mafichoni, lakini sauti yake ilikuwa huru. Alikuwa katika giza, lakini nuru ya kweli ilikuwa ndani yake. Akaandika, waliotuficha walidhani tumenyamazishwa, lakini hata jiwe likibebwa porini huendelea kubeba historia ya kelele zilizolizalia.
Na kwa mara ya kwanza, kampuni haya inayomilikiwa na bilionea maarufu Jenerali Mzirai imewekwa chini ya uchunguzi wa tume ya maadili baada ya tuhuma nzito za ushiriki katika mauaji ya kijana Kelvin Musa na vitendo vya kifisadi katika miradi ya kijamii. Sam alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha mbao pembezoni mwa dirisha lililoangalia mashamba ya chai. Sauti hiyo ilimtikisa, si kwa woga, bali kwa mshangao. Aliinama, akashika kichwa chake kwa mikono miwili. Machozi hayakutoka, lakini moyo wake ulia kwa sauti. Haya yote kwa ajili ya Kelvin, kwa ajili ya baba, kwa ajili ya ukweli. Siku chache baadaye, mitandao ya kijamii ililipuka. Kampuni ya Mzirai ilianza kuhusishwa na vifo vya ajabu vya waandishi wawili, ufisadi wa zaidi ya bilioni 12 kwenye miradi ya maendeleo na kupandikiza wafuasi wake serikalini. Jina la Sam, hata kama halikutajwa wazi, liliibuka katika kila kona ya mijadala. Mwanaharakati wa mafichoni anayepigania haki bila kutajwa jina lake. Lakini wakati taifa linatikisika, watu wawili walikaa katika ofisi ya giza ndani ya jumba la kifahari la Jenerali Mzirai. Sam yuko hai na ni tishio kubwa kuliko tulivyodhani. Usiku huo, mtu alitokea kwenye kambi ya Sam. Alikuwa kijana mdogo mwenye mavazi ya kawaida, lakini macho yake yalieleza zaidi ya alichokisema. Wanasema kuna mpango wa kukumaliza. Watu wameingia kijijini wakikuchunguza, lakini pia wapo waliokuchoka kujificha. Wapo watu wako mjini, Sam, wanaokuomba urudi. Sam alimtazama kijana huyo, kisha akatazama bahasha mpya aliyokuwa amepewa asubuhi hiyo, iliyoandikwa jina lake na muhuri wa tume ya maadili. Ndani yake kulikuwa na mwaliko. Sam Fundikira, unatakiwa kufika mbele ya tume kama shahidi mkuu wa uchunguzi dhidi ya Mzirai Holdings kwa usaidizi wa polisi na ulinzi wa serikali. Ushuhuda wako unaweza kubadili historia ya nchi hii. Siku hiyo usiku, Sam aliandika,
Waliotutawala kwa hofu sasa wanaogopa sauti yetu. Muda umefika wa kuchagua kufa mafichoni kama kivuli au kuishi hadharani kama mwanga wa matumaini. Sam aliketi kwenye gari jeupe la serikali lililokuwa na walinzi wawili waliovaa kiraia. Safari ya kutoka milimani kwenda Dar es Salaam haikuwahi kuhisi ndefu hivi. Njia zilionekana kama kumbukumbu ya makosa yake, lakini kila kilomita ilikuwa pia ahadi ya ukombozi kwa roho nyingi. Alipofika kwenye jiji, hakukuwa na kelele nyingi, lakini kamera za waandishi wa habari zilikuwa tayari. Watu wachache walimtambua, suruali ndefu ya kaki, fulana ya kijivu na sura iliyochoka, lakini macho yenye mwanga wa kuamini. Alisimama kwenye lango la tume ya maadili. Afisa mmoja alimwambia kwa sauti tulivu, "Karibu Sam, tunahitaji ujasiri wako leo zaidi ya hapo jana." Ndani ya chumba cha ushahidi, vyombo vya habari havikuruhusiwa. Sam aliketi mbele ya wajumbe wa tume. Uso wa mmoja wao ulimkumbusha baba yake. Alikuwa mzee, mpole, lakini na uso wa mtu aliyekata tamaa kwa miaka mingi. "Sam Fundikira, uko tayari kuwasilisha ushahidi wako?" Aliinamisha kichwa, akavuta pumzi. Kisha akaanza. "Miaka 2 iliyopita, nilikuwa kijana mjinga mwenye tamaa ya mali na ushawishi. Nilihusika katika mauaji ya wazazi wangu kwa mikono ya wengine, lakini kwa ridhaa yangu. Nilifunikwa na mali, pesa na ahadi za utawala, na waliokuwa nyuma ya ahadi hizo ndio hao hao walimuua Kelvin." Akatikisa bahasha ya ushahidi. Kampuni ya Mzirai Holdings iliua, ilificha, ilinunua ukimya. Hawa si wafanyabiashara tu, ni wauaji wa ndoto. Alitoa faili baada ya faili, video, miamala, barua, mashahidi waliokuwa tayari kujitokeza. Macho ya wajumbe yalijawa na mshangao, baadhi walishindwa kabisa kuamini ukweli uliokuwa ukielea kama mwanga katikati ya giza. Baada ya saa 3 za ushahidi mzito, Sam alisimama, akasema maneno ya mwisho: "Hiki si kifo cha mtu mmoja, ni maisha ya taifa linaloteseka kimya. Msinihifadhi, nisameheni, lakini zaidi ya yote, msiruhusu damu ya Kelvin na wazazi wangu kuwa ndoto iliyonyamazwa." Siku hiyo usiku, taarifa ya tume ilitolewa. Jenerali Mzirai na maafisa wake wakuu 7 wa kampuni wanahojiwa kwa tuhuma za mauaji, uhujumu uchumi na matumizi mabaya ya madaraka.
Siku 2 baada ya taarifa ya tume kutolewa, Sam alipokea barua. Haikuwa kutoka kwa serikali wala shirika la haki za binadamu. Ilikuwa ni barua kutoka kwa mtoto mdogo wa marehemu Kelvin, msichana mwenye umri wa miaka 7, aliyejifunza kusoma kupitia kumbukumbu za baba yake. Barua hiyo iliandikwa kwa maandishi ya haraka, yasiyotimilifu, lakini yenye nguvu kuliko hotuba yoyote. "Sam, baba yangu alisema kuna watu wabaya duniani, lakini pia alisema kuna watu wanaojifunza kutoka kwa maumivu yao. Mama alisema umemuua babu na bibi, lakini pia alisema umepigania jina la baba. Mimi siwezi kuchukia mtu aliyemlilia Kelvin kuliko sisi." Sam aliiweka barua hiyo juu ya kaburi la wazazi wake, aliyotembelea kwa mara ya kwanza tangu siku aliyoyakosa. Akapiga magoti mbele yake na kusema kwa sauti ya pole, "Nilikuwa kipofu, nilijifunika kwa tamaa, lakini leo nimejifunza. Hakuna pesa inayoweza kuondoa uchungu wa damu. Mnisamehe ikiwa inawezekana." Miezi kadhaa baadaye, Sam aliandika kitabu. Aliita kwa jina lile lile lililokuwa mzigo wake, Niliua Wazazi kwa Tamaa ya Mali. Kitabu hicho kilielezea ukweli wake wote, bila kupunguza, bila kusafisha jina lake. Lakini ndani yake pia kulikuwa na somo, somo la mabadiliko, la kusamehewa, la kusamehe. Leo hii Sam haishi tena kifahari. Anaishi kijijini akifundisha watoto kusoma na kuandika. Hana walinzi, hana mali, lakini ana kitu ambacho hakuwahi kuwa nacho alipokuwa tajiri: amani ya kweli. Mtiririko wa mwisho wa maandishi yake ulikuwa huu: "Nilianza kwa damu, nikaishi kwa huzuni, lakini najua sasa mtu hujengwa si kwa alichokifanya jana,
Bali kwa alichojifunza leo, na endapo kesho ataitumia kwa wema, basi hakika hata walioumia watapata sababu ya kutabasamu tena. Na huu ndio mwisho wa simulizi inayoitwa Niliua Wazazi kwa Tamaa ya Mali.